Kwanza unajiunga na familia yetu, basi hakikisha unagusa alama ya kusubscribe ili kuwa mdau endelevu katika chaneli yetu. Mwanzoni kabisa mwa movie yetu anaonekanika mwamba mmoja ambaye ni vampire, anafahamika kama Edward. Yuko na msichana wake pendwa anayefahamika kama Isabella. Wanapendana sana wawili hawa, lakini bidada Bella amekuwa akitamani sana kuja kuwa vampire na amekuwa akimhamasisha sana huyu mpenzi wake anayefahamika kama Edward kumng'ata ili naye bidada aweze kubadilika kuwa vampire. Lakini kila bidada anapojitahidi kumbembeleza mwamba, jamaa amekuwa akikataa akisema kwamba uvampire sio kitu kizuri, lakini bidada amekuwa akiutaka tu. Basi mwamba akawa amekubaliana na bidada, ila kwa sharti moja tu kwamba wanatakiwa kwanza kufunga ndoa. Wakishafunga ndoa ndo atambadilisha bidada awe vampire. Lakini mwamba Edward akaendelea kuusema ubaya wa vampire, akasema kwamba kupitia vampire nimepoteza maisha ya watu wengi sana. Kiufupi ni kwamba anajilaumu kwamba mimi ni mtu mwenye hatia. Lakini upande wa bidada Isabella, hayo aliyokuwa anazungumzwa ni kama alikuwa anaingilia kushoto na kutokea kulia. Akazidi kusema kwamba anampenda sana mwamba Edward na yuko tayari kwa lolote na yeye. Basi bwana mwamba ni nani yeye apinge mtoto mzuri na mkali? Ameshamkubali na ametaka waingie katika mahusiano ya ndoa kabisa. Hayawi hayawi bwana we, mwisho wa siku yakawa. Siku ya leo bidada Bella alikuwa akijiandaa taratibu kabisa kwa ajili ya kuingia katika ndoa yake, na mama yake ndiye alikuwa akimpamba binti huyu. Mama wake anaitwa Renee na baba yake anafahamika kama Charlie. Wanampenda sana binti yao licha ya kwamba wazazi hao wawili tayari walisha divorce, yani kutengana. Basi inapokuja swala la binti yao, basi wao wanaungana na kwa upendo kabisa. Na siku ya leo walikuwa wakimpatia binti yao zawadi moja nzuri sana na kusema kwamba hata sisi wenyewe zawadi hii tumeilisi vizazi na vizazi. Na wakamwambia kwamba kama na wewe ukija kubahatika kupata binti wa kike, basi utakwenda kumpatia hiyo kama zawadi. Kwa hiyo inatakiwa kupenya kizazi na kizazi. Basi mzee baba akamshika mkono binti yake na taratibu akawa anampeleka katika madhabahu. Baada ya hapo, kuanzia sasa Bella na Edward ni wanandoa. Basi marafiki, ndugu na jamaa wakaeleza namna ambavyo wawili hao walikuwa wanapendana. Kila mtu akawaombea baraka na maisha mema katika ndoa yao. Wakati ulipoweza kufika, mwamba Edward naye akawa amesimama kuweza kuzungumza mawili matatu, na mwamba Edward akaanza kuporomosha maneno matamu na milindimo ya moyo, huku akisema kwamba you are the only person whom I can act naturally without pretending, akimaanisha kwamba we ni msichana wa pekee katika maisha yangu ambaye ninaweza nikasimama mbele yako nikiwa naishi uhalisia wangu bila kuigiza chochote, na kila ninaposimama mbele yako basi najisikia amani na furaha. Haya maneno matamu bidada kuyasikia ilikuwa ni katika movie ya Juliet and Romeo, yani ni maneno konki na nusu. Na akasema siwezi nikaelezea hisia zangu kwa maneno, lakini ni kuahidi kwamba maisha yetu yote katika ulimwengu huu itakupa ni maelezo tosha namna ambavyo najisikia nikiwa jirani yako. Sasa baada ya ndoa tu, bidada Bella akiwa ameambatana na mume wake Edward wakawa wanatoka nje wakakutana na mwamba mmoja anayefahamika kama Jacob. Sasa mwamba Jacob akampa bidada Bella pongezi na shukrani za kipekee sana kwa kuweza kuoana na huyo Edward. Lakini ukweli ni kwamba Jacob sio kwamba amefurahia sana mahusiano ya hawa watu wawili, kwa sababu huyu Jacob yeye ni werewolf, yani mbwa mwitu fulani hivi. Na kuna historia ya miaka ya zamani kati ya hawa vampire pamoja na mbwa mwitu. Historia hiyo inasababisha wawe maadui sana. Kwa hiyo kitendo cha kumuona bidada Bella ameolewa na mtu ambaye ni vampire, basi amemaindisha kimoyomoyo. Ukweli ni kwamba Edward na Jacob wote walikuwa wanamgombaniaga bidada, na mwisho wa siku akampa bidada nafasi ya kuchagua kati ya Edward na Jacob, lakini bidada akamchaguaga mwamba Edward. Kwa hiyo mpaka sasa wawili hawa watabakia kuwa marafiki tu. Basi mwamba Edward akawa amewapisha pale kidogo waongeongee maneno yao ya urafiki, akawa ameingia ndani, lakini ile mwamba anaingia tu ndani, basi bidada akawa amekumbatiana na Jacob, na mwamba Jacob akawa amemnyenyua bidada juu, kisha akamwambia kwamba natamani niweze kukushuhudia katika ubinadamu kabla hujabadilika kuwa vampire, kwa sababu anajua kabisa kwamba bidada lazima abadilishwe kuwa vampire ili aweze kuishi na mwamba Edward vizuri. Kibongobongo kumwacha mke wako unayempenda kama hivi aweze kukumbatiwa na mwamba hivi, inawezekana kweli kitu? Alafu katika hali hiyo hiyo ya kumbato, bidada akaanza kusema kwamba naelekea katika honeymoon, yani itakuwa ni mizagamuano huko karibia siku zote 14, alafu baada ya hapo ataning'ata na nibadilisha ndakuwa vampire. Sasa unajua tena kale ka feeling, mwamba kusikia kwamba bidada atakwenda kuzagamliwa huko, akajikuta amepanic, akasema usiolewe na Edward bana, yule ni vampire atakuua. Lakini bidada Bella akasema hayakuhusu, kama nikiuliwa ndakuwa nimeuliwa na mpenzi wangu, alafu kitu kingine hawezi kuniua. Mwamba akasema atakuua bana. Ugomvi ukawa ni mzito. Ghafla tu mwamba Edward akafika kwa wakati na kumuondoa pale mwamba. Mawerewolf, yani wa mambo wa mwitu wengine, wakafika na kumtoa Jacob mwenzao, na wakasema kwamba hebu mwache bidada aishi maisha yake bana, acha kung'ang'ania ng'ang'ania mtu ambaye hakutaki. Hasa kwa kuwa ugomvi huu wote ulikuwa unafanyika nje tu kidogo ya ukumbi, basi moja kwa moja wakawa wamerudi ndani ya ukumbi wakiwa na furaha sana, Edward pamoja na bidada Bella, watu wanawashangilia mno. Basi wakaingia ndani wakawaaga ndugu zao na moja kwa moja wakapanda gari na kuelekea katika eneo ambalo watakwenda kuishi wawili tu bana. Walipofika mwamba hakutaka hata kupoteza muda, cha kwanza akambeba bidada. Walipotoka hapo, show ya kwanza ilianzia katika maji, mengine ndayaficha msiyaone wadau. Okay, balaa lilikuwa ni zito sana hapo. Sasa mapema palipoweza Kukucha, mwamba alikuwa hana amani kabisa kwa sababu bidada wakati wa show siku ya jana, kumbuka kwamba huyu ni vampire na huyu ni binadamu. Vampire wana nguvu na wana uwezo wa kufanya vitu kwa spidi sana. Sasa akawa anahisi kana kwamba amemuumiza bidada, lakini bidada anasema kwamba sijawahi kupata penzi tamu kama la kwako. Yaani kiufupi ni kwamba mwamba amefurahiwa sana kwa ile spidi yake na show ambavyo amepiga kibabe. Basi mwamba akajisikia vizuri sana kusikia kwamba bidada alikuwa ameenjoy sana. Basi moja kwa moja wakawa wanacheza michezo ya draft katika maeneo haya haya ya kisiwa. Siku zimepita, ni wiki ya kwanza, watu wana spend tu honeymoon yao, kila wakati ni furaha na sherehe tu. Lakini siku ya leo wakati wanaendelea kuongea ongea kando kidogo ya bahari, naye mwamba Jacob alikuwa kando ya bahari, akawa anasema nina mashaka sana kuhusiana na Bella, hawezi kutoka salama kwa mtu ambaye ni vampire. Wakashirikiana kwa muda mrefu kiasi hicho, na mwamba akaendelea kuambia marafiki zake kwamba chochote kitakachompata bidada Isabel, basi mimi nawaahidi kwamba nitakwenda kufanya fujo katika falme ya kivampire na sitojali kwamba tuna mkataba wa kuwa na amani. Kwa hiyo inaonekana kwamba mavampire pamoja na hawa werewolf walishakubaliana kuwa na mkataba wa kuwa na amani na kutokuwa na magomvi tena, japokuwa wana historia ya kugombana sana miaka ya zamani. Lakini marafiki zake wakasema, embu swala la ndoa ya wenzako iache kama ilivyo, usije ukaturudisha tena katika magomvi ambayo yaliwahi kuibuka miaka ya zamani hiyo kati ya mavampire na mawerewolf. Hatutaki kabisa hayo mambo yajirudie. Wakamshauri kwamba mbona kuna mademu wengi tu mambo wa mwitu wazuri kabisa, tafuta mmoja na wewe oa wa kwako, basi maisha yasonge. Hasa huko nyumbani kwa bidada Bella ameamka na gundua kwamba mwamba Edward alikopo hayupo, na mwamba alikuwa ameacha ujumbe kwamba nimeingia mawindoni nitarudi mapema tu. Lakini muda ambao mwamba Edward anarudi nyumbani aligundua kwamba bidada Bella alikopo ni mgonjwa na bidada haelewi chanzo cha ugonjwa wake ni nini. Lakini bidada Bella katika harakati za kuendelea kujigusagusa ndo akawa ameshtuka kwamba mbona utafikiri ana ujauzito. Akawa anauliza, hivi inawezekana mimi kuwa na ujauzito na vampire? Basi haraka sana bwana Edward akampigia simu babake ambaye ni daktari, akasema baba, nini ambacho kinaendelea kwa bidada Bella? Mbona utafikiri analalamika tumbo? Babake akasema fanya haraka sana muwai mjini. Sasa msala ambao upo hapa ni kwamba haiwezekaniki kabisa binadamu akazaa na vampire, kwa sababu mtoto wa vampire ataweza kumshambulia huyo mwanamama huko huko ndani ya tumbo na anaweza akamla. Sasa mwamba Edward alitaka haraka sana mtoto huyo aweze kutolewa kwa ajili ya usalama wa bidada Isabella, lakini Bella hakuwa tayari kabisa kumtoa mtoto huyo, aliamini kwamba anaweza akamzaa. Lakini upande wa mwamba Edward akaendelea kukusanya nguo, mabegi kwa spidi kasi sana ni ile ya kivampire, na baada ya hapo akawa amempakia bidada katika gari, wanarudi mjini kwenda kwa babake ambaye ni daktari. Na wakifika huko hakuna maswali, ni moja kwa moja kuutoa huo ujauzito. Lakini bidada Bella alikuwa na huzuni sana, kana kwamba hataki kitu hicho kiweze kutokea. Sasa baba yake na bidada Bella anayefahamika kama Charlie alikuwa na mahusiano ya karibu sana na Jacob. Akasema kwamba bidada Bella amenipigia simu, amesema kwamba amesafiri na Edward na watakaa mjini kwa muda mrefu sana. Lakini mzee anasema namna ambavyo nilikuwa nikimsikiliza Bella nimehisi kabisa kwamba kutakuwa kuna tatizo, sababu sauti yake sio ile ambayo nimeizoea. Lakini nilipomuuliza binti yangu anasema kwamba kila kitu kiko sawa. Lakini mwamba Jacob akapata shaka kwamba huenda kuna kitu kibaya kinachoendelea kwa bidada. Operation ya kwanza, mbwa mwitu huyu anayefahamika kama Jacob akaenda kumfuata mwamba mmoja anayefahamika kama Kola, akauliza vipi kuhusiana na Edward na bidada Bella, wako wapi? Bwana mkubwa akasema wako hapa hapa mjini, ila kuna siri kubwa ambayo inaendelea, hawatakiwi kabisa kujulikanika kana kwamba wamerudi katika mitaa hii. Mwamba bila kupoteza muda akapanda juu kabisa ya ghorofa, na hapa aliweza kugundua sababu kwa nini wameweza kurudi kimya kimya. Kumbe bana, bidada ni mjamzito. Mwamba Jacob akasema ina maana bidada ni mjamzito, lakini mwamba akasema hapana, tumejaribu kufanya ultrasound na tumejaribu kuskani kila kitu, tumegundua kwamba ujauzito hauonekaniki, lakini kitu pekee ambacho tunakijua ni kwamba bidada Bella hiki kitu kitakuwa kinamuumiza sana ndani ya tumbo lake, kwa sababu damu ya vampire haiwezi kukaa na binadamu. Mwamba Jacob akapaniki na kusema kwamba sasa kwa nini msitoe ujauzito ambao unaweza ukampelekea bidada kifo chake? Lakini bidada Bella akaingilia mazungumzo akisema kwamba haya ni maamuzi yangu, sio Edward wala sio wewe Jacob ambaye anaweza akanizuia mimi. Mimi ndio nimeamua kumlea mtoto wangu. Basi mwamba Edward akawa ametoka na mwamba Jacob nje kabisa ya nyumba, ndo akaanza kuongea. Mwamba Edward kwa masikitiko akazidi kusema, Jacob, unajua nimejaribu sana mimi pamoja na familia yangu kumshawishi bidada tutoe ujauzito ukiwa mapema kabisa, lakini bado anang'ang'ania na hataki kabisa. Lakini akawa anamuomba Jacob kujaribu nafasi yake, ajaribu kumshawishi bidada kutoa ujauzito, huenda Jacob anaweza akamsikiliza. Sasa mwamba Jacob akasema, nini kitajiri kama bidada asipokubali maneno yangu, tutafanya nini? Lakini mwamba Edward akajibu kiwepesi tu kwamba kama asiposhawishika na maneno yako, kwa lugha nyepesi ni kwamba atakufa, kwa sababu damu ya vampire haikaagi na binadamu, yule mtoto tumboni atamtafuna, na kama Bella atafariki, basi mimi hapa nitakuruhusu wewe Jacob uweze kuniua. Du, aisee, mbona ni balaa na nusu. Wabongo wanakuambia ndio kwanza mambo yanachangamka. Nini kinakwenda kujili katika episode ya pili? Unachotakiwa kufanya mda wangu wa nguvu ni kuhakikisha kwamba unagusa alama ya kusubscribe. Baada ya hapo gusa alama ya kengele, kwani episode ya pili inatoka saa